Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, leo ni siku ya elimu duniani. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa amehimiza umuhimu wa elimu katika kufikia SDGs, yani malengo endelevu. ILO ya warahisishia wakimbizi kutoka Syria wanaofanya kazi kwenye sekta mbalimbali kupata vibali vya kazi. Na leo ikiwa ni Ijumaa, ni neno la wiki, ambapo leo tutajifunza maana ya methali mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Januari 24 mwaka wa 2020, siku ya elimu duniani. Karibu. Leo ni Januari 24, kama nilivyokudokeza hapo awali, ni siku ya elimu duniani ambapo Umoja wa Mataifa umeungana na dunia kuadhimisha siku hii muhimu. Taarifa kamili na Brenda Mbaitsa.
On the International Day of Education, I would like to urge all of us to do all we are able to do to guarantee quality education for all.
Katika ujumbe wake kwa siku hii, Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Tijjani Muhammad Bande amesema, katika siku hii ya kitaifa ya elimu, ningependa kuhimiza sisi sote kufanya kila tuwezalo kwa ajili ya kuhakikisha elimu bora kwa wote.
Education is a top priority for the world, and the United Nations General Assembly, in agreeing to the 2030 Agenda for Sustainable Development, placed it as goal number 4.
Bwana Mohamed Bande amesema elimu ni kipaumbele kwa dunia na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa katika kusongesha mbele ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 limeweka lengo hilo kama lengo la 4.
Without education, have difficulty achieving any of the goals. Education makes it easier for you to tolerate others, to understand other cultures.
Rais huyo wa Baraza Kuu amesema bila elimu ni vigumu kufikia malengo hayo mengine.
It makes it easier for you to have a job and to keep a job.
Elimu inarahisisha uwezekano wa kuvumilia wengine, kuelewa tamaduni zingine,
It makes it easier for you to innovate. Education to understand other cultures. It makes it easier for you to have a job and to keep a job. It makes it easier for you to innovate. Education is literally everything.
inarahisisha uwezekano wa kupata ajira na kusalia na ajira hiyo, inarahisisha ubunifu wa mtu na inawezesha mtu kuishi na watu wengine katika njia sahihi.
For education, the more we partner, the better we are at it.
Elimu ni kila kitu.
In particular, because for education, the more we partner, the better we are at it.
Bwana Mohamed Bande amehitimisha ujumbe wake kwa kusema, katika elimu kadri tunavyoshirikiana ndivyo tunakuwa bora, hususan kwa sababu elimu sio tu kwa kiwango cha taifa.
In particular, because education is never national.
Elimu kwa sababu ina uhusiano na maarifa haina mwisho.
Education, because it's connected to knowledge,
Kila mtu anaweza kujifunza mengi kila siku.
there is no end to it. Everyone is able and can learn more every day.
Shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limeonya kwamba nzige waliovamia Ethiopia, Kenya na Somalia sasa ni wimbi kubwa kuwahi kushuhudiwa hivi karibuni, na lisipodhibitiwa kuna uwezekano wa kusambaa katika nchi nyingine za Afrika Mashariki. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Wimbi kubwa la nzige wakionekana kutamalaki angani na kugubika mashamba pembe ya Afrika, kwa mujibu wa FAO, tayari wameshasababisha uharibifu mkubwa na kusambaratisha maelfu ya ekari za mazao, hali ambayo itaathiri uhakika wa chakula katika nchi hizo ambazo zinakabiliwa na changamoto nyingine chungu nzima, ikiwemo pia katika baadhi ya maeneo kutokuwa na uhakika wa chakula. Rosane Malchesich ni kiongozi wa timu ya dharura na mnepo ya FAO, anasema mlipuko wa nzige wa safari hii ni mkubwa sana.
What we know is that it's the worst that we've seen in Ethiopia and Somalia in 25 years, and the worst that we've seen in Kenya in over 70 years.
Tunachojua kuhusu uvamizi huu wa nzige wa jangwani ni kwamba ni mbaya zaidi kuwahi kushuhudia Ethiopia na Somalia katika kipindi cha miaka 25 na ni mbaya zaidi kushuhudiwa Kenya kwa zaidi ya miaka 70.
Hata hivyo, amesema kiwango cha nzige hao kinatofautiana kutoka nchi moja hadi nyingine, lakini kwa sasa nchi zilizoathirika zaidi ni Ethiopia, Kenya na Somalia, na nzige wameshasababisha athari kubwa, na hofu ni kwamba wanavyoendelea kuvamia sehemu zingine za nchi hizo, athari hasa katika uhakika wa chakula zitakuwa kubwa zaidi, lakini pia katika kilimo na maisha ya wakulima na wafugaji. FAO inatoa wito wa kuwa na kampeni ya pamoja ili kukabiliana na janga hilo la nzige, ikihofia kwamba janga linaweza kusambaa kwa nchi zingine za Afrika Mashariki.
Risk for it spreading. The countries that are on watch, the most significant countries on watch at this point, are Uganda and South Sudan.
Kuna hatari ya kusambaa. Nchi muhimu zaidi zinazoangaliwa hivi sasa ni Uganda na Sudan Kusini. Uganda haijawahi kukabiliana na wimbi la nzige tangu miaka ya 60.
Uganda has not had to deal with a locust infestation since the 60s.
Hivyo kuna wasiwasi kuhusu uwezo wa wataalamu mashinani kuweza kukabiliana na janga hilo bila msaada kutoka nje.
So there is concern about the ability of our experts on the ground to be able to deal with it without the external support.
Na katika nchi kama Sudan Kusini tayari kuna asilimia 47 ya watu wasio na uhakika wa chakula.
47% of the population is food insecure.
Ameongeza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa ni kichocheo kikubwa cha nzige kuzaliana. Pamoja na kufuatilia janga hili, FAO inatoa msaada wa hatua za kuwadhibiti nzige hao kwa njia ya anga na ardhini, lakini pia mbinu za kuweza kuwasaidia wakulima na wafugaji kuendesha maisha yao. Pia shirika la FAO limeonya kwamba mazingira ya kuruhusu kuzaliana bado yapo na ongezeko la nzige linaweza kuendelea hadi mwezi Juni mwaka huu wa 2020.
Na punde ni neno la wiki, ambapo leo tutasikia uchambuzi wa methali na mchambuzi wetu ni Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Unaendelea kutazama habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Nchini Jordan, shirika la kazi duniani ILO limechukua hatua kuhakikisha wakimbizi kutoka Syria wanaofanya kazi kwenye sekta ya kilimo na ujenzi wanapata vibali vya kazi kwa njia rahisi zaidi, tofauti na sasa. Grace Kaneiya ana ripoti kamili.
Nchini Jordan, Mustafa Hassan, mmoja wa wakimbizi kutoka Syria, akiwa katika kazi yake ya ufundi washi ambayo ni muhimu ili kusaidia familia yake ya watu wanane. Hadi hivi karibuni ilikuwa vigumu sana kwake yeye aishie kijijini kupata ajira kutokana na umbali aliko na gharama za usafiri za kumfikisha maeneo ya kupata kibali cha kazi.
احنا قبل كنا نروح نطلع التصريح يعني عن طريق الجمعية، كنا نعاني انه تعطل يومك وتروح تسوي اوراقك وتروح على مكتب العمل،
Tulikuwa tunapata vibali vya kazi kupitia vyama vya ushirika. Tulipaswa kuchukua likizo ya siku moja ili kwenda ofisi ya ajira kujaza nyaraka za kibali, na yeyote aliyekuwa anatusaidia naye alilazimika kuchukua siku moja ya mapumziko.
ويكونون اللي معك مثلا مساعدين يشتغلون معك كلهم، يعني انت عطلت كلهم بدهم يعطلون.
Zahma hiyo iliyomkumba Mustafa na wenzake hatimaye ilipatiwa suluhu baada ya shirika la kazi duniani ILO nchini Jordan kuandaa gari linalotembea sehemu moja hadi nyingine kutoa huduma za kupatia vibali vya kazi wakimbizi kutoka Syria. ILO imeshirikiana na vyama vya ushirika vya kilimo na shirikisho la vyama vya wafanyakazi Jordan kusaidia wafanyakazi kwenye sekta ya kilimo na ujenzi katika maeneo ya Irbid na Zarka. Sasa magari mawili yaliyogeuzwa ofisi hutembelea wafanyakazi kwenye maeneo ya ndani zaidi ya Jordan na kuwawezesha wafanyakazi hao kuomba vibali vipya au kuongeza muda wa vibali vya kazi vilivyomalizika muda hapo walipo na bila gharama yoyote.
اجت المحطة اخذت مني الاوراق واخذت مني بعد ما انتهى تصريحي جددت التصريح من خلالها ووفرت علي جهد كبير، لا عطلت لا انا ولا العمال اللي معي.
Gari hilo linalotoa huduma za vibali limefika hapa na kuchukua nyaraka zangu, na baada ya kuonekana muda wa kibali umemalizika, niliweza kupata kibali kipya kupitia gari hili.
جددت التصريح من خلالها ووفرت علي جهد كبير، لا عطلت لا انا ولا العمال اللي معي.
Sikulazimika kuchukua siku ya mapumziko mimi wala wafanyakazi wengine hapa.
ILO inatumai kuwa katika awamu ya pili ya mradi huu itaelekeza majimbo mengine na kufikia wafanyakazi zaidi walio maeneo ya ndani zaidi.
Na sasa ni neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu Josephat Gitonga, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi katika kituo cha tafsiri na ukalimani, anafafanua maana ya methali mla nawe hafi nawe ila mzaliwa nawe.
Inatumika kuonya na vile vile kushauri kwamba wale wote mnaoshiriki nao kama marafiki zako katika burudani hawawezi kukufaidi wakati wa dhiki kuu, na watakutoroka, watakuacha kabisa wakati unakumbwa na dhiki. Lakini jamii yako itakaa na wewe ikufaidi na ikusaidie hadi tamati.
Shukran sana Josephat Gitonga kwa elimu hiyo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, habari za UN. Hapo tumekuwekea video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York. Weekend njema.